Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, chakula kinachozalishwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu theluthi moja hupotea bure, yasema FAO. Wakimbizi kambini Kalobeyei nchini Kenya wanufaika na programu ya UNHCR. Na mashinani basi hii leo tunabisha hodi nchini Tanzania, tunasikia maoni kuhusu umuhimu wa elimu kwa watoto. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatatu ya Oktoba 14 mwaka 2019. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Kuelekea siku ya chakula duniani tarehe 16 mwezi huu wa Oktoba, shirika la chakula na kilimo duniani FAO limesema kila mwaka theluthi moja ya chakula kinachozalishwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu hupotea bure au kutupwa. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti mpya ya FAO iliyotolewa leo kuhusu mada hiyo, inasema upotevu wa chakula na kutupwa kwa chakula kuna madhara makubwa kwa uchumi, uhakika wa chakula na mazingira. Ripoti hiyo mpya ya FAO iliyopewa jina SOFA 2019 katika mnyororo wa thamani wa chakula inafafanua kwa kina wapi chakula hicho kinapotea au kutupwa zaidi, kuanzia shambani kwa mkulima hadi mezani kwa mlaji, na nchi zinachukua hatua gani ili kukabiliana na upotevu wa chakula au utupwaji wa chakula. Andrea Cattaneo ni afisa wa masuala ya kiuchumi wa FAO, anaanza kufafanua tofauti ya upotevu wa chakula na utupwaji wa chakula.
Food loss, as reported by FAO, occurs from post-harvest, not including retail.
Upotevu wa chakula kwa mujibu wa FAO hutokea kuanzia baada ya mavuno bila kujumuisha mauzo, na upotevu huu unaweza kufanyika na wakulima, mchakato wa uandaaji na wale wanaofanya kazi katika sekta ya usafirishaji kwa ajili ya mauzo ya chakula.
These losses can be incurred by farmers, processors, or those working in the transport and storage of food. Food waste, on the other hand, happens at the retail and consumer level. This distinction between loss and waste is useful because the people involved have different objectives.
Na utupwaji wa chakula kwa upande mwingine hutokea katika ngazi ya soko baina ya muuzaji na mtumiaji. Na tofauti baina ya upotevu na utupwaji wa chakula ni muhimu kwa sababu watu wana malengo tofauti.
Ameongeza kuwa mahali kunakoongoza kwa upotevu mkubwa wa chakula ni kusini na katikati mwa Asia ambako kuna asilimia 21, lakini pia Amerika Kaskazini na Ulaya kuliko na asilimia 16. Na sasa nini kifanyike kuzuia hali hii? Anasema
First and foremost, we need to be more aware of the food that is lost or wasted.
Kitu cha kwanza kabisa watu wanatakiwa kufahamu kuhusu upotevu na utupwaji wa chakula, na itasaidia kuchukua hatua kwetu kama watu binafsi na pia watunga sera, kuwekeza katika miundombinu inayohitajika, kuitaarifu jamii kuhusu hatua za kupunguza upotevu na utupwaji wa chakula, na katika baadhi ya nchi kufanyia mabadiliko sera za ruzuku ya chakula ambazo bila kukusudia zinaweza kuchangia upotevu na utupaji zaidi wa chakula.
This will enable action by us as individuals and by policymakers, investing in infrastructure where needed, informing the public about options to reduce losses and waste, and in some countries, food subsidies that may unintentionally lead to more losses and waste.
wakati chakula hicho kikiendelea kupotea ama kutupwa, kuna watu milioni 820 kote duniani wanaokabiliwa na njaa.
Shirika la Afya Duniani WHO kupitia taarifa yake iliyotolewa hii leo huko Cairo, Misri, limeonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya afya ya binadamu kaskazini mwa Syria ambako watu takribani 200,000 wameyakimbia makazi yao kutokana na ongezeko la operesheni za kijeshi tangu Oktoba 9, na hivyo watu milioni 1.5 wako katika uhitaji mkubwa wa huduma za kiafya. Brenda Mbaitsa na ripoti kamili.
WHO imeeleza kuwa hivi sasa watu wapatao milioni 1.5 wako katika uhitaji mkubwa wa huduma za kiafya na wengi wao walioathiriwa na ukatili wa hivi karibuni tayari wamepata msongo mkubwa wa akili, na akili ikiwa ni matokeo ya miaka ya migogoro na kufurushwa mara kwa mara. WHO imesema watu walioko katika mahitaji makubwa ya huduma za kiafya wanakabiliana na changamoto zinazohusiana na ukosekanaji wa usalama na ufikiaji mdogo wa huduma za kiafya. Imeongeza kuwa tayari miundombinu ya huduma za kiafya kaskazini mwa Syria zimeathirika sana kutokana na hali ya kukosekana kwa usalama iliyotokea hivi karibuni. Hospitali ya Taifa ya Al Ain mjini Ras hivi sasa haitoi huduma na hospitali nyingine ya taifa na vituo viwili vya afya mjini Tel Abyad vyote havifanyi kazi. Vituo vyote vya afya katika kambi vilivyokuwa vinapokea waliofurushwa Ain Issa na Ras Al Ain pia vimefungwa na watu kuhamishwa kutokana na kuongezeka kwa uwezekano wa kushambuliwa. Nayo ofisi ya Umoja wa Mataifa wa kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imeeleza kuwa hali mbaya na watu waliofurushwa wanakadiriwa kufikia kati ya 150,000 hadi 160,000 Na ripoti za wengine wanaohama zinazidi kumiminika. Wakati huo huo, kupitia taarifa iliyotolewa leo na msemaji wake jijini NewYork, Marekani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameendelea kusihi pande kinzani zijizuie na zitambue kuwa operesheni za kijeshi zinapaswa kuheshimu sheria ya kimataifa, ikiwemo katiba ya Umoja wa Mataifa na sheria ya kibinadamu ya kimataifa. Katibu mkuu ametoa wito wa sitisho la mashambulizi haya mara moja na kusihi pande zote kinzani zisake suluhu kwa njia ya amani.
Na punde basi ni mashinani, ambapo leo tutasikia kuhusu umuhimu wa elimu nchini Tanzania, maoni kutoka kwa walimu. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya kupata taarifa zaidi pamoja na makala. Hali kadhalika unaweza kuangalia kwenye SoundCloud. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Msaada wa fedha katika makazi ya wakimbizi ya Kalobeyei nchini Kenya unawaruhusu wakimbizi kujenga nyumba zao kwa kutumia vifaa vya ujenzi wanavyovinunua kutoka kwa jamii za wenyeji, na hivyo basi hiyo ni kupitia programu ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ambayo inawasaidia wakimbizi na wenyeji wao. Arnold Kayanda na ripoti kamili.
Florence anaonekana amefurahi, ana makazi mapya. Hapo awali alikuwa anaishi katika hema na watu wengine 12.
Very congested and
Lilikuwa na msongamano sana na pia joto sana. Tuliishi kwenye hema kwa miaka 2. Sasa tuna makazi ya kudumu na sasa hali imebadilika na kuwa nzuri. Ninajihisi furaha. Unaiangalia nyumba yako iko tofauti, unajisikia vizuri ukiwa ndani.
different. You just comfortable inside.
Wakimbizi wanapokea msaada wa fedha kupitia kadi maalum za ATM. Moffat Kamau ni afisa mwandamizi wa UNHCR katika mpango huo wa fedha, anasema.
This process brings the refugees
Mchakato huu unawaleta pamoja wakimbizi na jamii wenyeji, kwa sababu wakimbizi wanakuwa na uwezo wa kununua vifaa kutoka kwa msambazaji yoyote. Wasambazaji wengi kwa sasa ni jamii wenyeji na wajenzi ni wakimbizi na pia jamii wenyeji.
both the refugees and the host community.
Florence anategemea kupata mtoto wake wa tano na ana mipango mikubwa kwa siku zijazo.
I want the future my
Nataka mustakabali wa watoto uende mbele. Nitatumia vizuri fedha hii kujenga nyumba nyingine. Ninafurahi.
I am happy.
Na sasa basi ni mashinani ambapo tutasikia kuhusu umuhimu wa elimu kwa watoto, na maoni hayo yanatolewa na baadhi ya walimu nchini Tanzania.
Ninapenda sana kukaa na hawa watoto kwa sababu najifunza mambo mengi sana.
Na kazi hiyo kweli ninaipenda kutoka moyoni mwangu, na ndiyo maana niko hapa.
Ujuzi ambao naweza kuwasaidia watoto, ukaweza kuwasaidia katika maisha yao, waweze ile kujieleza, kujiamini, ili aweze kusimama sehemu yoyote ya kuweza kujielezea. Pengine anaweza kuja kwa kiongozi, akawa anasimama mbele ya watu, anaweza kujieleza na vile vile kuzisaidia jamii.
Taifa lisilotoa elimu bora ya awali, hilo halitakuwa taifa.
Shukran sana walimu kwa maoni hayo, na hadi hapo ndo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane basi tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari na taarifa zingine kemkem. Hali kadhalika, tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.